Become a big name in high jump as he prepares to represent the country in next year's Commonwealth Games. The 25-year-old has also participated in skiing as well as amputee football. We caught up with him as he was shaping up at Nyayo Stadium. Here is his story.
As other athletes are preparing for the World Para-Athletics Championship slated for London later this month, Daniel Safari Katheku is sharpening his skills despite missing out on the global showpiece. After trying out various sports, Safari showed interest in high jump, seeking to become the first Kenyan to win a medal in the event.
Niko very happy kuiruka na nataka kufanya mazoezi pia sana, na pia natumai pia naweza vunja rekodi kwa sababu nimeruka 1.45 ndio niliqualify nayo, na sikuwa nikifanya mazoezi, na world record I think ni 1.60 and coach ameniambia I can make it.
His desire and determination caught the eye of top coach Joseph Musonik, who volunteered to train him.
Kwa mazoezi naona kwamba anatia bidii na ako na potential ya kufanya vizuri zaidi ya vile alikuwa akifanya hapo awali.
Leo ni mara yangu ya pili kuiruka venye naona naruka hivi, coach ndiye amenifunza, sikuwa najua, nilikuwa naruka ile ya kitambo na sasa naruka na hii ya professional one, international one.
Apart from high jump, the 25-year-old participated in skiing competitions in South Korea, having a 5-year experience in the sport. He also played amputee football professionally in Turkey.
Nilianza 2012 training in South Korea na nikaselectiwa one of the best ski in Africa, na pia Paralympic wa US wamenitumia invitation ya kuweza kujiprepare for the Winter Games yenye itakuwa South Korea next year. So nikifanya hii na juu hapa Kenya hakuna barafu, pia inaitumia kwa mazoezi yangu yenye najiprepare nayo. So I want to do it with passion so that watu wengi ambao wako na ulemavu waweze kujua pia wanaweza kufanya michezo yote. Ulemavu hakuna kitu namaanisha, ile kitu nafasi ni moyo ujipe.
Although his journey has not been easy, Safari's main aim is to represent the country in major sporting events and fly the Kenyan flag high. Abula Ahmed, KTN Sports.
Kakamega High qualified for semi-finals in the ongoing National Secondary School Games after